We, ladies and gentlemen, hamjambo, habari ya asubuhi. By the way, my people, mimi nimejaribu kumwangalia OCS. OCS wakiwa na Kibet. Hawa watu wamesumbua. For sure, hawa watu wanasumbua, na hii kusumbua yao, hii kung'ang'ana, hii kukimbia kimbia mbio mbio, kifo kinaita hawa jamaa. Kifo kinaita hawa jamaa. Hawa jamaa kile kitu ambacho hawajui saa hii, DCI Fred hana huruma tena kwao. Amewaamulia. Amewaamulia. Lakini kile chenye kinakaa kuwakimbiza kimbiza, mara ndio hawa kule, mara pale, ndio hawa kwa studio. Sasa unajua sometimes hata nakaa najiuliza maswali. Eti Tycoon alikuwa na bhangi. My people, kwani hawa maaskari wakitembea kwa mifuko yao huwa wako na bhangi ndani ya mifuko yao? Maana what I know, hii bhangi yenye wanasema eti Tycoon amekuwa nayo, mimi siamini kama Tycoon alikotoka, hata kama ni mvutaji bangi, manake mimi sijui. Na for sure simuamini Tycoon kabisa. Maana kile kitu kinafanya nisimuamini Tycoon, Tycoon ni mtu mwenye amemkosia Senior Dave si mara moja tu. Yaani yeye amefunja mpaka ile methali ya Waswahili inasema kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Yeye akafanya kosa mara ya kwanza, hakuachia hapo, hakarudi tena mara ya pili akafanya kosa on top of a mistake. Halafu sasa wakati amekaa, ameangalia, ameona things are not working up, vitu haviendi vizuri, amejaribu jaribu kung'ang'ana huko, amefanya fanya kazi huko, ameendanga huko, amefanya fanya, ameona vitu haziendi. Wacha nirudi kwa Senior Dave, nimuombe msamaha. Maybe kuna uwezekano vile nilimkosea ndio manake mikosi inanifuata. Hayo ni mafikirio ya Tycoon. Amerudi. Senior Dave hana makosa, hana shida, amemkaribisha. Amemwacha hata kwa studio yake analala hapo. Sasa huyu jamaa huwezi ukaniambia eti alipokuja alikuwa amekuja na bhangi ikiwa kwa mfuko. Hilo nalo hata kama ni mvuti wa bhangi amekuja kwa Senior Dave kuomba msamaha, hangeweza kuja na bhangi. That is what I know. Hiyo bhangi aliyeibeba mifukoni mwake ni OCS wakiwa na Kibet. Manake tunaangalia tunaona Kibet ile mara ya kwanza hivyo hivyo walikuwa wamebeba bangi, wakamchukulia Elvis walipompeleka huko kwa polisi, wakamwekelea bangi tena kilo 15. Eti hayo ndio mashtaka wanamuandikia. Na hilo ndio linanifanya mimi ninaona exactly hii bangi yenye wanasema eti Tycoon amekuwa nayo mpaka amefuta kwa kamera, they were having that bangi. Na walimlazimisha Tycoon afute hiyo bangi ili waweze kupata an exhibit, waweze kupata ile bangi wampe, wamushike, wamupeleke na hiyo bangi, waseme makosa ya Tycoon ni kuwa na bangi. That is what they want to do. Manake wao vile wamempata kwa studio, they want to deal with him. Manake ujue sheria yenye waliwaipitisha hawa jamaa, yaani wanataka kuangamiza ama kumtesa mtu yeyote yule mwenye ako karibu na Senior Dave. And that is exactly what they are doing. Hawataki kupembeleza, hawataki hata kuangalia eti huyu ako related vipi na Senior Dave, huyu anaingiliana vipi na Senior Dave, ama huyu wanafanya kazi gani na Senior Dave. Au hicho hawataki kujua. Chenye wanataka Ni kumshika yule mtu ambaye ako na Senior Dave, wamtoche, wamsumbue. Na sasa kwa sababu hawana mandate ya kuua mtu ama kumfanyafanya vitu ambavyo havieleweki hivyo hivyo, ndio manake wamembeba, wakachukua bhangi yao kwa mifuko yao, wakamwekelea Tycoon. Maana mimi hata wangepata Tycoon huko nje, waseme Tycoon ni mnywaji wa bhangi, tumemshika, wamemchukua, hatungekuwa na maswali. Lakini sasa wamempata ndani ya studio ya Senior Dave. Unajua hawa watu hata ile mara ya kwanza mimi niliwaangalia vizuri, walikuwa wanataka kusema eti kuna biashara tofauti yenye Senior Dave anafanya ndani ya studio yake, mpaka wakataka kuchukua bhangi waweke kwa studio, halafu waseme tumepata bhangi ndani ya studio ya Senior Dave, ili wamtafutie makosa. And that is what exactly they wanted to do. Lakini ile kitu yenye hawajui ni hizi hidden camera mahali siko. Wakijaribu kufanya kitu wanajipata bado wameingia kwa mtandaoni, wameonekana. Sasa ile wamekaa ngumu, wamekuja wamecheki, wameangalia kila mahali, hakuna kamera, wanafanya vitu vile wanachua, vile wanataka, bado wanajipata wamenaswa na wameonekana. Ndio jana nikawa nakuambia hawa jamaa wakiendelea hivi, hata hii ya Tycoon ikionekana tena kwa mtandao tena waione, ha, kumbe tena this time round tumeshikwa na tukaonekana na kamera, wataanza kusema Senior Dave ako na uchawi ndani ya studio yake ambayo inamchukulia kila kitu ambacho kinaendelea kwa studio. Watakuja kumgeuka hivyo. Manake what I know, hawa watu kile kitu ambacho wanataka ni kumwangamiza tu Senior Dave. Hata huyu Tycoon mwenye wamepata hapa, hata hawananga shida na yeye. Hawana shida. Lakini kwa sababu wamempata kwa studio ya Senior Dave, maybe wao kwa akili sawa zinafikiria, labda anaweza akawa ni ndugu yake, labda anaweza akawa ni mtu wa related, labda anaweza akawa ni rafiki wake wa karibu sana, ambaye tukimbeba tukienda naye tumwekelee kesi, bado Senior Dave atakuja kumtafuta, na akija kumtafuta atatoa pesa. That is, hapo ndio macho yao inaona inafika. Lakini what I want to tell you, Kibet hata waking'ang'ana na OCS chao kimotoni. Na sasa hivi vile DCI Fred ameshikwa na hasira, hana amani na wao. And I know this time round DCI Fred akishika mtu, hey, it's to die. They must die mpaka kufa. Hata pembeleza this time round. Hakuna haja ya kusema eti sasa wacha tupeleke huyu mtu, wacha tumfanyie investigation ili atuambie kuhusu sijui, nothing like that. Hata Bravo kama alikuwa ameficha watu kwa msitu, niambie hiyo ni muda gani imeisha mpaka this time round unataka kuniambia wale watu bado they are existing in the forest? Unataka kuniambia wale watu bado wako hai kama aliwaficha? You know, mpaka inafika mahali. Anyway, sitaki kuzungumza mengi hapa. Watu wangu, nawapenda sana, lakini hii ya Tycoon hii ni ya OCS. Hii ni OCS. Na ile kitu ajui ndiye anaendelea kujianika zaidi, anaendelea kujionyesha yeye ni nani ndani. Achana vile anakaa tu hivi, anakaa kuongea hivi, anaweza akaenda huko kwa police station akafanya fanya kazi, watu wakamuona kama OCS. Imagine ile kitu inanifurahisha hapa. Hata Senior Dave haendi kutafuta OCS akamuexpose. OCS is exposing himself. Yaani anajiexpose yeye tu mwenyewe. Ah, niko hapa. Mimi nakuanga muuzaji wa bhangi. Mimi nakuchanga ni nikikushika na kuwekelea bhangi. Anajisema kabisa manake ile bhangi kamera itaonyesha kabisa vile ametoa kwa mfuko, akamwekelea, akamforce Tycoon hakunywe. Hey. Watu wangu, Kimemramba, kimemramba OCS, right and direct. Watu wangu, muwe na wakati mwema, mbarikiwe na ninawapenda sana watu wangu. Tukutane on the next video. I will be coming up na Mungu awabariki.